Hello guys, welcome back to my channel. Guys, niko na membership. Join my membership guys. Unaweza kunisupport kupitia stickers ziko open, nimefungua. Kwa hivyo guys, unaweza kunipatia support yoyote ile yenye unaona kwako itanifaa. So guys, nataka kuongelelea hawa mama wawili. Hapa kuna mama mwenye alichomwa na bosi wake na kuna mama mwenye alitoka Kenya akaanza kufanya kazi akashikwa kama na wazimu na alikuwa nyumbani mzima kabisa. Wakati aliingia Gulf akanini akashikwa, na kuna huyu mwenye alichomeka. So guys, na kuna yule mwenye alishutiwa. So huyo mwenye alishutiwa bado picha yake haijapatikana. Manake unasikia huyo msichana akisema alitoka nje akaona, na Mwarabu hawezi kukuruhusu uchukue picha hata kama we ni nani, bado watu wanatafuta. So nataka kuongelelea huyu mwenye alichomwa na bosi yake first. Guys, kitambo ifikie mahali Mwarabu akumwagilie maji moto, akumwagilie chemicals, kuna kifurugano huwa mmeanza, kuna kitu yenye huwa imeanza. Mwarabu hawezi kuamka tu leo hivi akakumwagilia maji moto mpaka kukue kuna vitu zenye haziendi sawa. Je, hizi vitu ukiziona mwenzangu utajizuia kwa nini? Sorry guys, utazizuia kwa nini? Huyu alimwagiwa na bosi wake acid. Mi nishaiwaonesha acid ingine, wacha niwaoneshe, wacha niwapeleke kwenye niwaoneshe hiyo kibuyu guys. Hapa kuna giza lakini mtanisamee, sijui kama nitaiona. Kuna wakati nilifanyanga video guys, nikawaonesha hii. Kuna video nilifanya, wale wanauliza ni asidi gani, nikaonesha hii kitu. Hii. Mnaona hii kitu? Hii kama kwa bosi wako unakutana na kitu kama hii, chunga sana mwenzangu. Chunga sana. Kitu kama hii mwanzo haipatikanangi kwa nyumba ovyo ovyo. Hii ni chupa nilichukua after kuisha. Hii ni acid kali. Huyu msichana mnaona hapo kwa screen alimwagiwa hii acid. Lakini yeye hajui. Unajua kwa nini? Hiyo acid ukimwagiwa hiyo acid, ngoja nikaeni vizuri guys, mtanisamee kwa hapo mpaka nikae vizuri ndio nichukue video. Hiyo acid yenye umeona hiyo ikikumwagilia, hata ikimwagika mahali chini kwenye hakuna kutu, inakuanga black na ina turn kabisa. Mara hiyo hata ichukui dakika 10. So guys, kitambo boss wako achukue acid ya kumwagilie, kuna zile vitu mnakuanga pengine mmetofautiana, either akupendi, anakutetesha, anakusomea, anakwambia mafi mafi kwais, eh? Anakwambia akupendi, anakwambia unanuka, anakwambia ukifanya kila kitu hataona kizuri. Ukiona hii dalili ya huu bosi wako hivi, run away, run away, or nenda kwa ofisi, kimbia, nenda msikitini ama uende polisi, na usiende ile msikiti hao watu wanaendanga kuswali, watakurudisha. Unachukua unaruka misikiti kama ine kutoka mahali huko, manake misikiti hapa ni mingi. Kama hapa kwangu kuna msikiti hapa, kuna ingine hapa, kuna ingine nyuma. Sasa hizi tatu ziko hapa kwangu, mi siwezi kuenda hapo, naenda ile iko karibu na barabara huko mbele kabisa. Ukienda huko watakusaidia. Kitambo bosi wako akufikie mahali wa kukumwagilia sumu, mpaka kuwe kuna kitu yenye mnaongeleshana hamuelewani, hamuelewani kabisa. Kuna vitu zinafanyikanga. So huyu msichana alimwagiwa acid na bosi wake. Unaona hiyo acid imemchoma aje sura. Utoke kwenu ukiwa mzima, tena urudi ukiwa kilema, sura haipendezi, sura si nzuri. Mungu alikupatia sura nzuri kabisa, lakini ukifika huku unaharibiwa. Kitambo bosi afiki hapo. Mi nawaambianga ukiingia kwa nyumba ya Mwarabu, madada zangu, soma bosi wako ni wa aina gani. Mimi hao wangu nimewaweka hapa kwa mkono wangu wote, na mi nyumba yangu iko na vijana saba. Katika hao vijana saba, wote wengine wameoaoa kama niko hapa. Nilikuja hapa nikapata watatu ndio wameoa. Sasa hivi wengine wote wameoaoa kama mimi niko hapa. So kila mkaza mwana akija anakujanga na vitu zake tofauti, hawawezi kufanana. Mtu asiye kukuambia Mwarabu anafanana. Na hao watu wenyewe hawapendani. Itakuwa wewe wakupende? Hawapendani wenyewe. Wenyewe unaonana nga wanasengenyana.
Kama kwa mfano huu shushu yangu hapa, kuna ndugu yake hapa, naendangi hapo. Kama mtu anachukia mpaka brother yake, wewe mfanyikazi mwenye umetoka huko hakujui, alikuona kwa picha na akakuchagua, atakupenda kivipi? Atakupenda kiaje? So ukifikia mahali bosi akumwagilie acid, akuchome, chunguza. Na kama ni mambo ya manake, hao watu hawapendi wanaume wao wanguzwe na mfanyikazi. Kama ni mapenzi mko nao kwa hiyo nyumba, ogopa. Hakuna kitu Mwarabu ako na uchungu nacho kama bwana yake. Hiyo kitu inaumanga Mwarabu, ama aone unachekacheka na bwana yake hivi, inamumanga sana. So guys, ningependa kuwaambia hivi, ukiona bosi wako mnapishana, amuendani, mnapishana tu, yani kila kitu wewe kutoka uingie kwa hiyo nyumba. Unajua kuna wale wanakuanga wabaya miezi 3, wanakuanga wabaya miezi 3, lakini mtu mbaya ni mbaya. Ukiingia kwa hiyo nyumba kama huyo mwenye hiyo nyumba ni mbaya, utajua tu ni mbaya mwenzangu. Hata bandilika kiasi kikubwa, hata kama atachange, lakini hata change kiasi kikubwa. Ukiona mahali mnapitana, heri utoke. Si unaona huyu, unajua anaweza kukuchukia akaona, alafu hao watu huwa wanasahau kama kuku. Mimi nakwambia, unaifukuza hivi iende inakula mahindi, unaifukuza, baadaye kidogo inarudi tena kukula, imesahau kama imefukuzwa. Hao watu wanakuanga watu wengine wako tofauti. Hao Waarabu waliumbwa kivyao. Mi nawaambianga hao Waarabu waliumbwa kivyao, manake hakuna mwenye ako na roho ya kinyama kama Mwarabu. So ukiona mnapishana kitambo ifikia akuchome, toroka, heri utoroke. Alafu tena njia ingine ya kutoroka mwenzangu, kuna msichana niko na kesi yake hapa, alitoroka kwa bosi yake na hajulikani kwenye yuko. Huyo naye nitawawekea picha yake hapo, nitaweka picha yake kwenye hii video. Hajulikani kwenye yuko. Nyumba yenye uko ndani mwenzangu, chunguza hii nyumba, unaweza kutoroka ama huwezi kutoroka. Kuna zingine hata ujaribu juu chini, huwezi kutoroka. Na ukitoroka mwenzangu, ukishikwa, ujue ni kifo. Either uregeshwe kwa hiyo nyumba upone, ni kulingana na Mungu wako. Hapo sasa wewe utaomba Mungu wako, maanake ukishikwa kwa hiyo nyumba ukirudishwa tena ni kifo tayari, ama ufanye kazi bila wifi. Kuna rafiki yangu mwingine, nashukuru Mungu amemaliza akaenda Kenya, lakini ile kusafa alisafa baada ya kurudishwa kuenda kwa ofisi. Akaenda kwa ofisi na akarudishwa, akaambiwa tunakupeleka kwa nyumba ingine. Akakuja akajipata kwenye ile ile gate, wakamrudisha. Walimnyima wifi, alikuwa anatumia credit ya Kenya, lakini alitoboa, sahii yuko Kenya. Nashukuru kwa hapo. Kuna nyumba zingine huwezi toroka, milango yao inajilock tu, unaweza fiki. Tena siku hizi kuna milango ingine unafungua na mkono, ukiweka tu mkono hivi inafunguka, ukiweka tu mkono inafunguka, na ukiweka mkono yako inakataa. So unalingana ni nyumba gani. Mi hapa kwangu naweza toroka saa hii wakajua kama nilitoroka kesho, manake hapa kila pahali kuko wazi, kuko wazi. Chunguza hiyo nyumba yako yenye unataka kutoroka iko aje, inaweza kutorokeka ama utatoroka ushikwe, urudishwe, uuliwe. Manake wakikushika tu umetoroka hivi, njia ni mbili, either wakuue ama wakunyime wifi ukaange kwa hiyo nyumba ukiteseka mpaka ile siku utamaliza contract. Hata kama ofisi iko, ofisi nyingi siku hizi hazisaidii. Haya, kuna huyu msichana mwingine pia alitoka vizuri. Mimi sijui shida ilitokea wapi kwa huyu msichana, ako street tu, ako huku tu anazunguka. Imagine unatoka Kenya ukiwa mzima, ukikuja huku unakuwa wazimu, unakuwa chizi kabisa. Sasa huyu amekuwa kama chizi, hajui kwao ni Mkikuyu, kwao ni Thika, haeleweki, anaulizwa kwao ni wapi, haeleweki. So guys, tukikuwa kwa hizi nyumba tukue careful. Mi kitu cha kukuambia, soma bosi wako vile yuko, msome kutoka mwanzo mpaka mwisho, na ukishamsoma hamtasumbuana. Na ukiona ni mtu mwenye haeleweki, kwa mfano niwapatie hapa kwa hii nyumba yangu, kuna msichana bwanake alikufa hapa, ambao ndio alikuwa bosi wangu. Amechukua kadama kutoka Kenya, ako na msichana nao wanaishi Riyadh. Walikuja hapa juzi, akaniambia hiyo nyumba iko na wifi, lakini huyu bosi hampei wifi. Na huyu msichana akikuwa hapa anakuwa mzuri, ni mzuri, hata huwezi jua kama ako na hiyo roho. So mimi nikamwambia fanya hivi mwenzangu, usikaange bila data. Mimi nitakuwa nakununulia credit STC huku, natumana tu hao watu wangu natumana.
Natumana, nikitumana na kutumia na wewe unanipatia pesa ya Kenya. Usiwahi kukaa bila internet. Ukipatikana na kitu yote, fikiria hiyo nyumba iko na wifi na hawajampatia, na hii ako na miezi ngapi? Miezi 3. Nikamwambia kwanza hizi miezi 3 ndio watu wanakufanga sana, chunga sana. Kwa nini akukata? Hata akikuja huku ati hawezi kubeba simu. Mi alinipatia namba yake, nikamwambia nitakuwa namnunulia credit. Sasa hii nambaianga credit na nikamwambia atumie namba ya Kenya, asitumie namba, atumie hiyo namba na yani si ni credit ya STC hatumie, lakini asijaribu manake hiyo namba walipewa na ofisi, asijaribu kumpatia ubosi wake amwangaliliange kama ako online. Simu pia alitoka nao Kenya. So guys, tukueni waangalifu. Ukiingia kwa nyumba tu mtu atake kukupatia wifi, ni sawa asikupe wifi, lakini akupatie uwezo wa kununua data. Yeye amemnyima mpaka data, ambai ati akitaka kuongea na watu wake mpaka atumie simu yake. So guys, be careful. Tukikuwa kwa hizi nchi tukue waangalifu sana. Mi nawaombea tu tukue waangalifu. Hao watu wamegeuka wanyama. Unaona hata vile wanalipuana wenyewe kwa wenyewe, wanauana na wenyewe ni Waislamu huko, wanauana tu. So guys, be careful, be safe. Bye. Nawapenda sana. Mwah.